Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuona bwana hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Petman Wakuache pamoja na Esma Platnumz. Bifu zito, kutupiana maneno ya hapa na pale kisa mtoto kati ya Esma pamoja na Petman Wakuache kisa Baby Taraji mtoto wao huyu. Petman analalamika kwamba bwana apewi nafasi ya kumuona mtoto. Esma naye anasema kwamba kipindi unanitupia vitu nje ulifikiria nini? Ulinipa taraka ukanifukuza ukanitupia vitu nje wakati sina mia, sina maziwa, sina pampers. Kakangu Diamond Platnumz ndo akanisaidia nikaanza kuishi kwake. Mange Kimambi amekuja hapa na kumposti mtoto ambaye ni Taraji na kusema kwamba Petman, hivi uko serious kweli unataka kumuona Taraji? Mange Kimambi anauliza Petman, hivi uko serious kabisa unataka kumuona Taraji? Anasema kama uko serious please tafuta milioni 3.5 nakupa best family lawyer leo leo. Ndani ya wiki 2 mpaka 4 utamuona mtoto wako. Yeah, the lawyer is that good. Anasema kesi ya kumuona mtoto kwa situation kama yako sio kesi ya polisi hiyo. Anasema kesi yako ni ya mahakamani, lazima uwe na mwanasheria mzuri. Njia zote ulizosema umefata wala sio njia nzuri za kuweza kumuona mwanao. And I'm sure unalijua hili, ila labda hutaki kuspendi pesa nyingi kwa maloya. Wacha ubahiri, toa pesa nzuri upate lawyer mzuri na mtoto wako utampata. Yani Esma anataka kwamba yani Esma atake astake mtoto tamuona, ila cha kwanza uwe na pesa. Sema hela kama ipo, watu waingie kazini wakupigie, watu waingie kazini wakupigie kazi. Sheria iko wazi kabisa na una haki ya kumwona mtoto wako. Unachokihitaji ni uwakilishi mzuri tu wa mwanasheria. Kama uko tayari sema by the way I wish mtu angeongea na Esma hapo, wala hamkomoi Petman, anamkomoa Taraji mwenyewe. Sijui mama gani anataka mwanaye wa kike akuwe bila baba. Mtoto atakuwa na a lot of daddy issue. Anasema mnaongelea issue ya usingle mother, sijui Petman atoe matunzo, sijui nini nini. Sidhani kama Petman hataki kutoa matunzo kwa mwanaye. Tatizo ni kwamba Petman matunzo atakayoweza kuyatoa labda ni 100,000 kwa mwezi. Sasa Esma atapokea hiyo 100,000 kwa mwezi, atagoma kupokea, then atadai hakuna matunzo. Wanawake inabidi tuwe waelewa jamani. Wewe mwenyewe unaijua hali ya mtu uliyezaa naye. So hata akitoa 50,000 pokea, na mtoto mpeleke shule ambazo na baba yake hata ataafodi kuchangia. Sio mpeleke mtoto shule expensive ambayo baba yake hawezi kushare cost, then unalalamika hatoi matunzo. Anasema tuangalie hali za watu tuliozaa nao jamani, ndo tudai hayo matunzo. Lakini pia tukumbuke Diamond Platnumz aliamliwa atoe 200,000 matunzo. Sasa Petman si ataambiwa atoe 50,000 tu. Sasa Esma atakubali 50,000 kweli? Kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto nadhani ndo hivyo aliamliwa atoe 200,000 matunzo. Huyu hapa Mange Kimambi anasema sasa Petman si ataamliwa atoe 50,000 tu. So hapa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema nimeshangaa eti anaongelea kesi ya polisi. Tatizo wa Tanzania tunajua sheria. Nimeshangaa sana eti anaongelea kesi ya polisi. Tatizo wa Tanzania hatujui sheria. Hiyo ni kesi ya mahakamani, yeye anaongelea polisi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema katika, anasemaje huyo? Anasema kwamba Batikayo toa hela mambo yaende, huo ubaili wako hutakuja kumuona kwamba utakuja kumuona kashavunja ungo. Yakaja akasema Mange Kimambi huwapendi tu akina Esma. Naomba muulize huyo Petman anahudumia mtoto. Mtoto sio tu kumuona, anaweza kumuona na bado akawa bad influence to the kid. Mbona Barack Obama alikuwa bila baba yake? Wamarekani wangapi wamekuwa bila baba na bado wanafanya mazuri tu? Je, Bobby Brown alikuwa na both parents? Still alikuwa kwamba je, Bobby Brown alikuwa na both parents, still alikuwa kwenye madawa. Anasema kwamba Petman anatoa huduma zote? Hilo ndo swali. Kwa sababu kwamba kwani huyo mtoto hana Instagram jamani, ama TikTok, au anaenda kumuona huko? Anasema kwenye koti tu ndo kwamba kwenye koti tu ndo akulie, sijui maana gani huyo. Unasema kwamba tatizo sisi wanawake huwa tuna roho mbaya sana. Ukigombana tu na mtu unamnyanyasa kupitia mtoto. Kila mzazi ana haki ya kumuona mwanae, labda kama mzazi ana tatizo, yani ni chizi, mbakaji, muuaji na mengineyo yasiyostahili. Ukigombana na mzazi mwenzio usimtumie mtoto kumuumiza. Yakaja akasema tatizo hataki kutunza, anataka kumuona tu alafu apiganie picha, post Insta vijembe. Mwingine akaja akasema kwamba utamuonea Instagram inatosha. We Mange Kimambi, baba kenu angekuwa hatunzi wanaye ungempa waone? Hakuna baba ananyimwa mwanaye. Ukiona ananyimwa lazima kuna shida ya kuhudumia. Yaani nilee mwanangu peke yangu alafu utoe au utoke ulikotoka unataka kumuona mtoto, utamuonea redio ya Tanzania. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wewe mwanamke una uwezo kimaisha kushinda kwamba wewe mwanamke una uwezo kimaisha kushinda baba mtu, unataka baba mtu atoe matunzo gani? Kwa sheria za huku Marekani wanaangalia mzazi mwenye uwezo zaidi na ndo huyo anayetoa matunzo. Kama wote mna uwezo sawa, hakuna anayetoa matunzo as long as mna share 50-50 custody. Esma Platnumz pamoja na Petman kwa hali zao za kimaisha walitakiwa wagawane physical custody ya 50-50 bila yoyote kati yao kutoa matunzo. Na kwa school fees wanatakiwa wagawane majukumu 50-50. Ila kama Petman hana uwezo wa kusomesha mtoto, hizo English medium pia sio sababu ya kumnyima mtoto. Ndio maana kuna shule za kata ambazo ni bure. Again narudia, angalia uwezo wa mtu uliyezaa naye kabla ya kudai matunzo, sababu hata mahakamani wanaangalia uwezo wa mzazi, ndo unaambiwa atoe matunzo kiasi gani.